Moja tu, kukusogezea matukio yote ya kisiasa, burudani na michezo yanayotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Nawe kazi yako ni moja tu, kusubscribe chaneli yangu ili usiweze kupitwa na matukio yote. E bwana, leo nataka tukaangazie kile kinachoendelea kati ya vita ya Urusi na Ukraine. Baada ya mtaalamu Putin kuiteka na kuiweka mikononi mwake 20% ya ardhi ya Ukraine, lakini mtaalamu Putin bado amekuwa akiendeleza operesheni za kijeshi kule Ukraine, na unaambiwa jana amefanya majaribio ya silaha nzito kabisa za kinyuklia ambazo zinaitwa hypersonic bomb. Na sifa ya hypersonic bomb ni unaambiwa kwamba ndo silaha kubwa na hatari kuliko silaha yoyote hapa ulimwenguni, na inapatikana Urusi peke yake. Na silaha hii ina spidi ya ajabu, maana spidi yake ni mara 9 ya spidi ya sauti unayoisikia. Kwa hiyo ni silaha nzito sana. Licha ya kuwekewa vikwazo vingi na vizito na mataifa ya kimagharibi ikiwemo Marekani na Uingereza, lakini Putin amekuwa hateteleki, amekuwa anasimamia misimamo yake ile ile. Na mtaalamu Zelensky, rais wa Ukraine, naye hataki kusalenda, licha ya kwamba vifo vingi vimetokea kule Ukraine, mpaka sasa hivi wamekumbwa na bara la njaa, lakini Zelensky hataki kusalenda, hataki wakae chini na mtaalamu Putin wafanye mazungumzo. Na hivyo Putin naye ameendelea kumpelekea moto mtaalamu Zelensky. Nini maoni yako? Ili usiweze kupitwa na taarifa kemkem za burudani, michezo na siasa, tafadhali subscribe chaneli yangu, twende sawa. Asanteni.